Taifa letu la Tanzania kwa ajili ya ugonjwa wa hatari wa korona. Na kabla tujaingia kwenye maombi, tuangalie neno Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 15 unasema, mstari wa 15 anasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana waambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita siyo yenu, bali ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ujumbe wetu ni kwamba vita ya uponyaji siyo yetu, bali ni ya Bwana. Katika neno la Mungu, maeneo mengi Mungu ameahidi uponyaji, uponyaji wa roho, uponyaji wa nafsi na uponyaji wa miili. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye kipindi kama hiki kigumu cha magonjwa kama haya ambayo yanapelekea hata ndugu zetu wengine kupoteza uhai wao, lazima tujue kwamba sisi tuliobaki hatuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kumulilia Mungu ili Mungu aliyeahidi uponyaji akapate kutuponya. Kwa hiyo vita tunayoipitia hii ya ugonjwa wa korona sio yetu, ni ya Bwana. Bwana ndiye peke yake mwenye uwezo wa kuondoa jambo hili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sura ya 20 tuanze ule mstari wa kwanza ili upate kupata picha halisi kilitokea nini. Anasema ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi wa Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Zamani pale kwenye taifa la Israeli, kwenye ufalme wa Yuda, mfalme Yehoshafati alikuwa anatawala. Sasa katika kutawala kwake huyu Yehoshafati wakaweko maadui hao ambao nimewataja hapa. Anasema wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaungana hawa watu kupambana na mfalme mmoja ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda anaitwa Yehoshafati. Na mfalme huyu Yehoshafati aliposikia habari ya hivi vita, moyo wake ukaogopa. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katikati. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Bwana Yesu apewe. Mataifa kadhaa, kuna watu kadhaa wameungana kwa ajili ya kupigana na wewe. Alipopata ile taarifa, huyu japokuwa ni mfalme akaogopa sana, maana akaona sasa huyu sio taifa moja, ni watu wameungana kwa ajili ya kupigana na yeye, mfalme mmoja huyu Yehoshafati. Akaona vita hii kwa vyovyote vile sio vita ndogo, ni vita kubwa. Lakini kwa sababu Yehoshafati ni mfalme wa Israeli aliyekuwa anamcha Mungu, akajua hakika kwamba vita yoyote inayoinuka kwenye utawala wake sio ya kwake yeye mwenyewe, mwenye uwezo wa kumnusuru kwenye vita ile ni Bwana peke yake. Na lazima tujue kwamba mwenye uwezo wa yote katika yote ni Mungu peke yake anayeweza akatunasua na vita hii mbaya. Mahali hapa kulikuwa kuna vita mbaya. Mataifa haya mengi yanataka kupigana na taifa moja. Ugonjwa wa korona unapigana na mataifa yote duniani. Sasa tuko katika hali ya hatari. Akaitisha mbiu ya watu kufunga ili watu wamtafute Bwana. Kwamba yanapokuwa mambo ambayo hayawezekani kibinadamu, kinachofuata ni kutafuta uso wa nani? Wa Bwana. Yehoshafati akaliangalia jeshi lake, akaangalia wale maadui waliokuwa wameungana kupigana naye, akajiona kabisa kwamba kibinadamu hawezi. Hapa ni mahali pa kumtafuta Bwana mpaka sasa. Lakini katika Bwana Yesu imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pige Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye na ndiye anayetusamehe dhambi zetu na kutuponya na magonjwa yote, yawe ni ya mwilini, yawe ni ya rohoni, Njia. Si mnakumbuka taifa la Israeli wametoka kwenye utumwa, Mungu amewakomboa, Mungu amewavusha, Mungu amewawekea wingu na usiku akaweka nguzo ya moto, lakini wamefika mahali wanaangalia hawaioni njia, wafanyeje? Wengine wakatamani kurudi Misri wakafe. Hakuna kufa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tumuite Bwana kwamba Bwana yuko adui hapa, hatuoni njia, hatuoni msaada, hatujui cha kufanya. Tunaomba utusaidie Bwana, sisi kama Watanzania, ukatuponye kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa mamlaka yako, maana kwako Bwana Yesu hakuna lisilowezekana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yehoshafati akatangaza mbiu. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema mstari ule wa tatu, nisomee hapo kwenye Nyakati wa Pili, mstari wa tatu na wa nne. Mstari wa tatu na wa nne, twende pamoja.
Sura ya 20.
Sura ya 20.
Yehoshafati akaogopa,
Yehoshafati akaogopa,
akauelekeza uso wake kumtafuta Bwana,
akaona auelekeze uso wake kumtafuta Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga Katika Yuda yote, katika Tanzania yote, katika mahali pote, kufunga na kuomba.
akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Ehe.
Yuda wakakusanyika pamoja
Sasa Yuda wakakusanyika pamoja, kama ambavyo Watanzania tumekusanyika makundi makundi kwa tofauti ya imani zetu. Wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo, wengine hata wanaga dini, lakini tumekusanyika pamoja katika nchi ya Tanzania kwenye maeneo tofauti tofauti, ili tukapate kumuita Bwana. Ehe.
ili hata kutoka katika miji yote ya Yuda
Bwana hata kutoka kwenye miji yote ya Yuda, kwenye miji yote ya Tanzania, tumtafute Bwana, anaweza.
wakaja kumtafuta Bwana.
Watu wote tumuombe Bwana, kwa sababu Mungu ni mponyaji na kwake Mungu hakuna lisilowezekana. Ehe.
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda
Sasa yule mfalme akasimama katika kusanyiko la watu wake na Yuda akiwa pale Yerusalemu nyumbani mwa Bwana.
na Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yehoshafati akasimama kwa watu wake wa Yuda akiwa katika mji wa Yerusalemu, mahali pale ambapo kulikuwa kumejengwa nyumba ya Mungu inaitwa hekalu. Hapa imetokea vita, mfalme Yehoshafati amewaambia, enyi watu wa Yuda, enyi Israeli, hebu twende kwenye nyumba ya Bwana tukamwombe Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekalu la Bwana. Yehoshafati akasimama, mfalme, rais wa nchi ya Yuda, ya ufalme wa Yuda, akamlilia Bwana. Tunahitaji viongozi wa namna hii ambao wanasema tumwendee Bwana, Bwana Mungu anaweza, na kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo akamlilia Bwana. Na wewe usisahau, wewe hata kama hauko Yerusalemu, Bwana wetu amefanya jambo jipya katika dunia hii. Amesema watu wote waliokoka, badala ya kwenda Yerusalemu kwenye hekalu, miili yao imefanywa kuwa ni hekalu lake Bwana. Kwa hiyo hapo ulipokaa tayari uko kwenye hekalu la Bwana. Sijui kama umenielewa.
Amina.
Tayari uko kwenye hekalu la nani?
Bwana.
La Bwana. Kwa hiyo kinachofuata ni kuomba ukiwa ndani ya hekalu la Bwana, ili Bwana aweze kulisaidia taifa la Tanzania, ili Bwana aweze kusaidia ulimwengu. Mwenye uweza kutunasua na janga hili ni Mungu peke yake, katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Ehe.
Anasema akasema,
Akasema Yehoshafati,
Ee Bwana Mungu wa baba zetu,
Ee Bwana Mungu wa baba zetu,
si wewe uliye Mungu mbinguni?
Si wewe uliye Mungu mbinguni? Yaani anajiuliza yeye Yehoshafati, uliyetenda matendo yote tunayoyasoma kwenye Biblia, sio wewe uliyemfufua Lazaro aliyekuwa amekufa?
Hivi wanasema Mungu uko wapi katika uweza wako, katika mamlaka yako, katika nguvu zako? Mungu wa baba zetu uko wapi? Mungu wa agano, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo uko wapi? Tunajiuliza maswali mengi kwa sasa, lakini tujue kwamba Mungu yupo na Mungu ndiye Mungu wa mbingu yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ni Mungu wa mbingu zote, anatawala juu, anatawala hata hapa duniani. Yesu Kristo akasema, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo Yehoshafati kwa uchungu mkubwa, kwa vita iliyokuwa imeingia, kwa mataifa kuungana kwa ajili ya kumshambulia, akamtafuta Bwana, akaonyesha jinsi anavyojiuliza. Anasema, je, siyo wewe Mungu wa mbingu? Rudia tena.
Mstari wa 6.
Ehe.
Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu,
Akasema, ee Bwana Mungu wa baba zetu,
si wewe uliye Mungu wa mbinguni?
sio wewe kweli uliye Mungu wa mbinguni? Mbona hali ni nzito namna hii? Sio wewe muweza wa yote katika yote? Sio wewe uliyeziumba mbingu na nchi? Sio wewe mwenye mamlaka yote ya mbinguni na duniani, Kristo? Sio wewe uliyekufa ukafufuka na sasa uko hai? Bwana Yesu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tutetee, Mungu tufungue, Mungu tuponye. Hakika ni wewe, hakika ni wewe, hakika ni wewe Bwana Yesu, hakuna mwingine. Wewe ndiwe mwanzo na mwisho, utangazaye mwisho kutokea mwanzo, Alfa na Omega. Unastahili Bwana Yesu kutukuzwa, kuinuliwa, kusifiwa. Hakika wewe unaponya, hakika wewe unaokoa, hakika wewe unakomboa, hakika wewe ni mwenye uweza na nguvu na mamlaka. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Endelea.
Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
Anajiuliza, Bwana Mungu uko wapi? Si wewe unatawala mataifa yote? Nakwambia Mungu ni Mungu wa mbingu na nchi. Mungu ni Mungu anayetawala mataifa yote, likiwemo taifa la Tanzania. Wote tuingie kwenye maombi, tukamwombe Mungu. Mungu ni mwenye kuokoa, Mungu ni mwenye kuponya, Mungu ni mweza wa yote katika yote. Pigie Bwana Yesu makofi. Endelea.
Na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
Anajiuliza, Mungu, mkononi mwako je, hakuna uweza na nguvu? Mungu mkononi mwake kuna uweza na nguvu za ajabu, nguvu ambazo zikiingia kazini hakuna kisichowezekana mbele za Bwana.
Amen.
Ehe.
Asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako.
Si wewe mwenye nguvu ambazo asiyeko mtu mwenye kusema kinyume chako. Angalia watu hawa, angalia mataifa hawa, wanataka kupigana na sisi, na mimi mfalme Yehoshafati nifanyaje sasa? Baba, angalia kwenye dunia hii, angalia Bwana katika taifa la Tanzania, korona ameinuka na amejitukuza Bwana kinyume na mapenzi yako Bwana. Bila shaka unao nguvu na hakuna awezaye Bwana kuinuka kinyume chako. Korona haiwezi kushinda uweza wa jina la Yesu. Yesu Kristo ni mshindi. Pigie Bwana Yesu makofi.
Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli?
Anajiuliza maswali kama ambavyo na wewe unajiuliza kwa habari ya korona. Anasema, si wewe uliyefukuza mataifa yote ukawatoa mataifa mbalimbali ili sisi tupite na tutawale? Kama wewe ambavyo unajiuliza, Mungu, si wewe ambao unaponya magonjwa yale na yale, mbona ugonjwa huu umekuwa kama tatizo? Fukuza Bwana, tuondolee korona, tuponye, peperusha hata kwa upepo, korona ikapata kuyeyukia angani, itoweke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea.
Ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele.
Bwana, si wewe uliondoa maadui kwetu, ukaondoa yale mataifa mbele zetu, ukampa mtumishi wako uzao wa mtumishi wako Ibrahimu aliyekuwa rafiki yako.
Uzao wake wa watoto wa agano, wale walio wa imani, hawa ndio wana wa Ibrahimu. Na katika Ibrahimu kuna baraka zote za mwilini na za rohoni.
Amen.
Rafiki wa baba yetu Ibrahimu, iko ahadi ya uponyaji kupitia Ibrahimu. Mungu alimwahidi Ibrahimu ya kwamba atampa mtoto na uzao wake Ibrahimu utakuwa ni mkubwa sana usivyoweza kuhesabika kama zilivyo nyota za angani, na uzao wake Ibrahimu utakuwa mkubwa sana kama ambavyo mtu hawezi kuhesabu mchanga ulioko kwenye bahari.
Amina, amina.
Na ahadi hiyo imetimilika kwa kumleta mwanaye Yesu Kristo wa pekee aliye wa uzao wa Ibrahimu katika Agano Jipya. Na katika Kristo Yesu tunapokea uponyaji. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amechubuliwa, amedharauliwa, ameharibiwa kiasi kikubwa ambacho hakuna mwanadamu aliwahi kuharibiwa mwili wake vile kama ambavyo Bwana Yesu aliharibu ule mwili. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuponya miili yetu sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunajiuliza maswali wakati mwingine, Mungu uko wapi? Mungu wa Ibrahimu uliyemtoa Ibrahimu ukambariki, ukamfungua, ukamwambia kwenye kiti chake, kwenye uzao wake watatawala milele. Umemleta mtumishi wako Daudi, ukamleta Sulemani, hatimaye ukamwinua Kristo Yesu mwanao wa pekee aliye wa uzao wa Ibrahimu. Bwana Mungu uko wapi? Mungu wa Eliya uko wapi? Mungu wa Isaka uko wapi? Mungu wa Paulo uko wapi? Mungu wa wote wenye mwili tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi. Watu tunajiuliza maswali mengi sana. Tunapita kwenye kipindi cha ukame, kwenye kipindi cha vita, kwenye kipindi cha hatari, kwenye kipindi chenye kutisha. Lakini pamoja na hayo yote, lazima tujue ya kwamba vita ya uponyaji huu tunaoutafuta sio yetu, ni Bwana mwenyewe peke yake atainuka, atainyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Endelea.
Mstari wa 8.
Ehe.
Nao lako humo wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa.
Ehe. Eh. Inatosha kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Yehoshafati akaanza kufanya reference, akaanza kufanya marejeo, akaanza kurudi nyuma na kumkumbusha Bwana kwamba Bwana, wewe ni Mungu wa baba yetu, baba zetu wote waliotangulia, akiwemo mtumishi wako Ibrahimu rafiki yako, na imejengwa.
Hekalu la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema Bwana, tulipojenga nyumba hii tulisema hivi. Anasema ehe, rudia.
Mstari wa 10, nirudie.
Ehe.
Anasema nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo.
Nasi tunakaa katika miili hii, tumeitoa ikawa ni miili takatifu, ni hekalu la Bwana. Endelea.
Wakisema yakitujia mabaya,
Wao walipojenga ile nyumba wakasema kama yatatujia mabaya kama korona, kama kutakuwa kuna vita wanataka kutuua kwa upanga, kama kutakuwa tumehukumiwa, kama kutakuwa kuna magonjwa ya kufisha kama tauni, kama kutakuwa kuna njaa, hatuna chakula, Tutasimama mbele ya nyumba hii, tutasimama katika miili hii mbele za Bwana, tutamwambia Bwana, hatuna mahali pengine, Bwana, hatuna msaada mwingine, Bwana, tunauawa usiku na mchana, tunaomba Bwana ukaingilie kati, vita hii ni yako Bwana, ukautwae mkuki, ukautwae upanga, ukatupiganie, ukatukomboe, ukaiangalie hali ya neno lako.
upanga, hukumu, au tauni, au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii.
Umesema na huu ndio urithi wa watakatifu wako, endapo watahukumiwa, kila ulimi utakaowahukumu, ulimi huo huo utahukumiwa, kila saa itakayoinuka juu yao haitafanikiwa. Bwana, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, ukatuponye, ukatufungue, ukatuweke huru, ukatupiganie. Tawala Baba yetu na Mungu wetu. Endelea. Maana jina lako Bwana
limo katika nyumba hii.
Lipo katika nyumba hii. Tumepokea jina lako Bwana, jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, na shetani anaelewa ya kwamba jina la Yesu ni jina lenye uweza, ni jina lenye kutisha, ni jina lenye kuokoa. Mapepo yanajua, ibilisi anajua, waganga wanajua, washirikina wanajua, kuzimu inajua, wote wanajua ya kwamba hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu kuokolewa kwayo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo mtenda miujiza, Yesu Kristo uliyeinuliwa juu kwa ajili ya sifa na utukufu wako Bwana wa Mungu Baba. Na sasa Baba, katika kipindi hiki cha korona, utukuzwe wewe Mungu Baba, uwezaye kufanya mambo makubwa na magumu tusiyoweza kuwaza. Baba, tunakuomba kwa jina la Yesu ukaingilie kati, ukaonyeshe uwezo wa jina lako, ukaonyeshe mamlaka yako, ukaonyeshe nguvu zako, ukaonyeshe uwezo wako, ukatusaidie taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Endelea.
Na kukulilia katika shida yetu,
Tunakulilia Bwana,
nawe utasikia na kuokoa.
Tunaomba utusikie Bwana na utuokoe.
Na sasa tazama, wana wa Amoni,
Wana wa Amoni Bwana, tazama Bwana korona, tazama Bwana wa Moabu,
na Moabu, na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli
ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao, ukasema wabakie huko huko, msiende.
waingie katika nchi yao, Walipotoka nchi ya Misri,
Walipotoka nchi ya Misri, mataifa hayo ukayaacha yabaki, ukasema tusiende huko.
Lakini wakawageukia mbali,
Lakini sasa wametugeukia mbali, Wasiwaharibu.
wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa.
Tazama sasa, tuliwaacha kwa kuwa ulituambia tuache, wametugeukia, hatukuwaharibu tukawaacha, lakini sasa wameungana kwa ajili ya kutulipa yaliyo mabaya. Bwana, tunakusihi kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna jambo lolote baya ambalo tumelitenda sisi wanadamu tunaokaa duniani, tunasihi neema na rehema Bwana, utusaidie Bwana, ukatuepushe na viumbe hawa tusiowaona kwa macho haya damu na nyama, wanaotaka kutuangamiza, wanaotaka kuutoa uhai wetu, viumbe wasioonekana, korona, bakteria, virusi na mapepo na majini na kuzimu, washindwe kwa jina la Yesu. Ehe.
Jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako uliyoturithisha.